Chawe, natokea kijiji cha Mahanji, Matamba, Makete. Mimi ni mkulima, ninajishughulisha na mazao ya mahindi, viazi na mazao mengine ya chakula. Na katika zao hili la viazi nimeathirika sana na wadudu. Hawa wadudu ambao wenyewe wanashambulia zaidi sana majani. Sasa katika kushambulia hayo majani wanaacha huu mmea ukiwa katika hali mbaya sana, yaani wanaathiri kabisa, huwezi ukapata mazao. Kwa hiyo kuathirika kwetu mashamba kwa sasa hivi yameathirika sana, yani hatuwezi tukavuna chochote, na labda serikali kwamba tuiombe kama ni kwa mwakani, yani tuandalie madawa mapema, manake madawa waliotuletea inaonekana hasa hasa ili la kuzuia au kukinga hawa wadudu halijatusaidia kwa mwaka huu, kwa sababu si kwamba hiyo dawa ya kukinga wadudu hatujaitumia, tumeitumia na kwa vipimo ambavyo tumeshauriwa na wataalamu, ambayo ni CC 30 au 20 kwa lita 20 za maji tunavyoweka kwenye pampu. Kwa hiyo hiyo dawa ya kukinga wadudu tumeizuia. Kwa hiyo tuombe kwamba tunaamini kwamba kwa mwaka huu makampuni ya kutengeneza hizi dawa au haya madawa yamekuwa ni makampuni mengi sana kiasi ambacho yawezekana makampuni haya yametuletea dawa zingine hazipo kwenye viwango. Kwa hiyo tuombe kwa mwakani, ingekuwa ni nzuri sana serikali yetu ijikite kwenye viwanda hivi vya kutengeneza haya madawa ili madawa tupewe wakulima yaliyo kwenye kiwango kizuri, hapo yaweze kukinga hawa wadudu wasiathiri. Yawezekana kwa mwaka huu tukawa tumeathirika kwa zao hili la viazi, lakini kwa mwakani tukaathirika kwa zao lingine. Kwa hiyo tuombe hilo.
Kwa majina naitwa Harrison George Mbogera. Ni mkazi wa kijiji cha Mahanji, kata ya Matamba, wilaya ya Makete, mkoa wa Njombe. Ni mkulima ambaye anashughulika na kilimo cha viazi, mahindi, maharage pia na ngano. Kwa kweli mwaka huu tumefanikiwa kulima viazi, maharage na ngano ambayo tunaendelea kulima. Lakini kwa zao kubwa ambalo lipo sasa hivi ni la viazi ambalo tumeanza kuvuna. Mimi nimelima viazi, nimelima nina eka 3 ambazo tayari naelekea kuvuna sasa. Ni msimu wa mavuno. Kwa kweli kilimo cha viazi mwaka huu kilikuwa na changamoto mbalimbali ambazo ni za biashara, sasa upande wa biashara, pia wadudu ambao wameweza kushambulia majani ya viazi. Kwa upande wa biashara kwa kweli imekuwa tatizo upande wa masoko. Soko halijawa sawa sawa. Upande wa soko hilo ni kwamba wanunuzi wanaokuja wanakuja na madalali. Madalali ambao bei zao tofauti na soko wanakopeleka. Wao wanatuletea bei ambazo wanapanga wao, sio mkulima. Mkulima kwetu tumehangaika na kuandaa kilimo cha viazi. Gharama tumetumia gharama kubwa. Lakini huyu mfanyabiashara anapokuja anakuja na bei zake ambazo hata mkulima kwa kweli kwa mahesabu yake haikidhi katika mahesabu yake ya kilimo ambacho ametegemea kwamba atavuna atapata kiasi hicho. Upande wa pembejeo kwa kweli pembejeo tumepata kwa wakati. Tunashukuru upande wa pembejeo tumepata kwa wakati na mpaka sasa bado zinapatikana vizuri kwa mawakala. Tunashukuru afisa kilimo na afisa ugani ambao tunao katika vijiji. Kwa kweli wameshirikiana nasi sana sana katika upande wa pembejeo kuzipata. Hata viuatilifu ambavyo tunavipata katika maduka yetu kwa kweli wamefanya kazi nzuri ya kusimamia. Changamoto ambayo tunayo katika kuhudumia ni wadudu ambao wamekuja kutusumbua sana mwishoni hapa. Hatujui hawa wadudu ni namna gani kwamba tupambane nao, kwa sababu dawa ambazo tulikuwa nazo kwa kweli Zimejitahidi kidogo, lakini bado wadudu wametusumbua sana, wameshambulia sana majani ya viazi. Lakini tunashukuru kwamba hata kama wameshambulia, wamekuja kushambulia wakati viazi vimeshaenda kidogo. Laiti wangekuwa wamewahi, kwa kweli tungepata shida. Hilo ni kwa upande wa wadudu ambao wameshambulia mazao yetu ya viazi. Upande wa soko ni kama nilivyoeleza, soko wa bei zake hazieleweki. Lakini changamoto nyingine ya upande wa soko ni barabara, miundombinu. Miundombinu kwa kweli, barabara zimekuwa zinatusumbua sana kipindi cha mvua, zinatusumbua sana. Mvua zinanyesha sana katika wilaya yetu ya Makete, na barabara ambazo tunatumia kutoa mizigo ya viazi huku kwenye vijiji vyetu, sasa mashamba ambayo yako nje na mji wa Matamba, Makete, yani vijiji pembeni, kwa kweli barabara zimekuwa changamoto. Barabara zinatusumbua sana sana, ndio changamoto ambazo tunaipata sana sasa sisi wakulima wa kata ya Matamba, wilaya ya Makete, hata vijiji vingine katika wilaya yetu ya Makete, kwa mfano Matamba, Ikuo, hata Ujuni huko vijiji vya pembeni, kweli barabara zimekuwa changamoto sana.
Kwa majina naitwa Anicet Ndunguru. Mimi ni mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi, halmashauri ya wilaya ya Makete. Halmashauri ya Makete ilikumbwa na uvamizi wa wadudu katika baadhi ya kata. Kata ambazo zilikuwa zimekumbwa na wadudu hao ambao inasadikika kuwa ni cutworms ni kata ya Matamba, kata ya Kinyika, kata ya Itundu, Mlondwe na Ikuo kwa kiasi fulani. Jumla eneo ambalo lilikuwa limeripotiwa kuathirika ilikuwa ni hekta 1005. Lakini baada ya kupata hizo taarifa kutoka kwa maafisa ugani, halmashauri ilichukua jitihada za makusudi kutoa taarifa Wizara ya Kilimo, lakini pia ikatoa taarifa TPHPA kwa ajili ya kuweza kupata madawa kuweza kukabiliana na hao wadudu. Tunashukuru Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na TPHPA wali respond kwa wakati. Kwa hiyo uvamizi ulianza mwezi Februari mwanzoni, lakini mpaka kufikia tarehe 9 tulikuwa tayari tumeshapata madawa ya kutibu na kukabiliana na hao wadudu, na sasa tayari kazi ya kukabiliana na hao wadudu imeshaanza kufanyika kupitia maafisa ugani wa kata hizo ambazo nimezitaja. Kwa kweli nichukue nafasi kushukuru sana serikali yetu ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kukabiliana na matatizo ya wakulima kwa wakati. Zoezi la upulizaji dawa linaendelea kwa sababu athari imekuwa ni kubwa na uvamizi ulikuwa unaendelea taratibu taratibu. Kwa hiyo zile hekta 1005 tayari zimeshapuliziwa kwa kuanzia hiyo tarehe 9, lakini zile ambazo zinaendelea kuathirika tunaendelea kupulizia taratibu taratibu kwa kupitia maafisa kilimo ambao wako kwenye kata na vijiji kwa kushirikiana na wakulima ambao wameathirika nayo au wadudu.
William Makufwe, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Makete, mkoa wa Njombe. Wilaya Makete, halmashauri ya Makete, kwa wiki 3 zilizopita tumepata changamoto ya wadudu waharibifu wa mimea na mazao yaliyoathirika kwa kiasi kikubwa ni viazi, na kata ambazo zimeathirika sana ziko kata sita: kata ya Ikuo, kata ya Kigara, kata ya Itundu, kata ya Mlondwe, kata ya Matamba na kata ya Kinyika. Na tumefanya tathmini ya hali ilivyo, uharibifu uliofanyika mpaka jana jioni, tuna takribani hekta 1005 na wastani wa karibia ekari kama 2500 hivi. Ni eneo kubwa lililoathirika nao wadudu na kwamba kutokana na uharibifu huo kutakuwa na changamoto pengine ya kupungua kwa uzalishaji wa viazi katika maeneo hayo, na kwamba sasa hatua tulizochukua kwanza, tulianza kwa kuwataarifu wananchi, kuwahamasisha wananchi wapulizie dawa za kuwaua wale wadudu, na wale wananchi ambao walikuwa na uwezo walifanya hiyo kazi haraka sana, baadhi yao, sio wote, kutokana na uwezo wa kupata hizo dawa na upatikanaji wake. Lakini hatua ya pili tuliweza kuwasiliana na Wizara ya Kilimo kupitia Taasisi ya Udhibiti wa Afya ya Mimea pamoja na Viuatilifu kule Arusha kama ni taasisi ya serikali, na jana tuliletewa dawa hapa lita karibia 700 za kuangamiza hao wadudu.
Na zoezi la kuangamiza limeanza tokea jana na linaendelea leo. Sasa wito wangu unaotoa kwa wakulima wa kata hizo nilizozitaja ni kwamba kwanza kabisa zile dawa zinatumika kwa utaratibu maalum ambao umewekwa, na kwamba maafisa kilimo waliopo kwenye hayo maeneo kwanza wanatoa elimu kwa wakulima, lakini pili wanatoa maelekezo ya namna sahihi ya kutumia hizo dawa katika kunyunyizia na hatimaye kuwaua wale wadudu. Kwa nachowaomba wakulima wetu wawasikilize maafisa kilimo, kwa sababu tusipotumia vizuri hiyo dawa, tusipoitumia kitaalamu, tusipotumia kwa maelekezo yaliyokusudiwa, pengine hatuwezi kupata matokeo yanayotakiwa. Kwa hiyo niwaombe maafisa kilimo wale watoe hiyo elimu ya kutosha, lakini na wakulima nao waweze kufanyia kazi maelekezo ya maafisa kilimo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tuko kwenye msimu wa viazi huu, kwa maana tunaanza kuvuna of course. Wakulima wengi wanavuna, hata kanda ile ya Matamba ni kama nilivyosema wameanza kuvuna. Sasa kutokana na hii athari hizo tani ekari 2500, mavuno kwa namna yote vile yatashuka. Yakisha shuka, maana yake ni kwamba wakulima watakosa chakula kwa kiasi fulani, wakulima hawatafanya biashara ya viazi kama walivyotarajia, na mwisho wa siku kipato kitakachotokana na viazi kitashuka. Sasa baada tunakwenda kwenye msimu huu wa kilimo cha ngano, kwa sababu kipindi hiki ndicho kipindi ambacho ngano inatakiwa ianze kupandwa kuanzia tarehe 15 mwezi wa pili mpaka mwezi wa tatu. Mimi ni wasihi wana Makete, wakazi wa maeneo ambayo nimesema kata za Itundu, Mlondwe, Matamba, Kinyika, Ikuo na Kigala watumie fursa hii kulima ngano kama zao mbadala au kama zao la kupunguza athari za hao wadudu wanaoenda kupunguza zao la viazi. Na wakishalima ngano ambayo nimesema msimu wako unaanza kuanzia tarehe 15 kupanda, maana yake watafanya biashara, watauza ngano, watapata kipato na hatimaye na watakuwa na uhakika na chakula kwa namna moja au nyingine. Na katika msimu huu wa mwaka 2024 zao la ngano tunalima kwenye wilaya Makete na tulishapata ruzuku ya mbegu ya ngano karibia tani 500. Tunazigawa na ule ukanda wote ule tumeshapeleka zile ngano. Mimi naomba ukivuna viazi sasa kwa kiasi kidogo utakachokipata kutokana na athari za hao wadudu, basi safisha shamba lako haraka, pata mgao wa mbegu ya ngano, panda ngano ili mwaka huu au baadaye wakati wa kuvuna uweze kuuza, uweze kupata mbadala wa kupata fedha pamoja na kipato chako pamoja na chakula kutokana na hiyo athari ya viazi. Kwa hiyo ni msisitizo wangu kwamba baada ya kulima kuvuna viazi, panda ngano ili uweze kujilinda, kujikinga na chakula katika eneo lako, katika familia yako, na hatimaye tusiwe na uhaba wa chakula katika wilaya yetu.
Majina yangu naitwa Dr. Dora Mende, ni mtafiti kutoka TARI kituo cha Uyole kilichoko Mbeya. Kuona huu uharibifu tunatakiwa sasa tukaendelea na utafiti tuone kwamba hawa wadudu ni wadudu wa aina gani, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujawajua kwamba ni wadudu wa aina gani. Tukishajua ni wadudu wa aina gani ndo tutafute sasa namna ya kuwadhibiti, kwa sababu kwa vile ni wadudu waliotokea kama uvamizi bado haijajulikana ni wa aina gani. Kwa hiyo tunachotakiwa kuendelea, watafiti kuendelea kufuatilia na kuangalia ni aina gani na namna gani ya kuweza kuwadhibiti, na pia kuwapa wakulima ushauri kwamba inavyotokea wadudu kama hawa ni vizuri.